Kama tunavyoona, halmashauri iliweka mkakati wa kuhakikisha kwamba inanunua vifaa vya ujenzi ili kuendelea na hii kampeni ya ujenzi wa madarasa, hususan madarasa ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Vifaa hivyo ni mabati, mbao pamoja na saruji. Na leo hii nayo furaha kwamba tumepokea sasa vifaa ambavyo kwa ajili ya kupaulia baada ya jitihada za wananchi za kupandisha maboma. Kwa hiyo halmashauri katika kuwaunga mkono imeamua sasa kununua mbao. Kwa hiyo tumepokea mbao hapa za takribani vyumba 30 kwa ajili ya kupaua madarasa kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza. Kwa hiyo kwa fedha hizi ni kama nilivyosema ni za mapato ya ndani na zimenunua hivyo vifaa, mbao, saruji na mabati. Na kwa leo tumepokea sasa magari matatu maroli kwa ajili ya mbao ambazo zinaenda kumalizia au ukamilishaji wa maboma ambayo yamejengwa na wananchi kwa kushirikiana na wadau, maboma takribani 30. Tunaendelea kuwashukuru wananchi na wadau kwa kuhakikisha kwamba kwa kweli wanaungana na serikali katika sera hii ya elimu bila malipo. Na unaona kabisa juhudi zao za kuhakikisha kwamba haya madarasa yanajengwa na kuhakikisha hawa watoto wanaweza kuingia. Kwa hiyo niendelee tu kuhamasisha wadau wengine waendelee kushirikiana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kijamii kuhakikisha kwamba basi tunaunga mkono hizi jitihada za wananchi na vile vile tunahakikisha kwamba hii sera ya serikali yetu ya elimu bila malipo basi inaweza kuleta manufaa zaidi.
Halmashauri ya Wilaya ya Meru imetumia jumla ya shilingi milioni 161.1 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi, lengo likiwa ni katika kukamilisha vyumba vya madarasa vya sekondari vyumba 46. Hii ni katika kuchangia jitihada za wananchi katika kujenga vyumba vya madarasa. Aidha, kati ya shilingi milioni 161 zilizotumika, shilingi milioni 48.3 ni fedha ambazo zimetumika kununua mabati, milioni 48.2 ni kwa ajili ya mifuko ya saruji, lakini pia shilingi milioni 64.6 ni kwa ajili ya ununuzi wa mbao ambazo tunaziona hapa.
Nina furaha sana leo, siku ya leo tuko hapa kwenye halmashauri yetu ya Meru, tumekuja kupokea mbao ambazo tulikuwa ni ahadi ya mkurugenzi. Alituahidi kutupaulia madarasa matatu katika shule ya Nshupu iliyoko katika kata ya Nkoaranga. Mimi nikiwa kama mtendaji wa kata ya Nkoaranga, kwa niaba ya wananchi wa Nkoaranga, kwa kweli tunashukuru sana. Maanake ilikuwa siku ya tarehe 10 alipokuja mkurugenzi alikuta tukiwa hatujaanza kabisa ujenzi, tunajiandaa na vifaa. Lakini baada ya muda mfupi tarehe 24 alikuja akakuta tumepandisha maboma na akatuahidi kwamba tutakapokamilisha atatuletea mbao pamoja na mabati. Kwa hiyo leo ni furaha yangu, tuko hapa tunapokea mbao hizi na tunategemea kesho tutachukua mabati kwa ajili ya kupaua madarasa matatu. Kwa kweli wananchi wamefurahi sana na wanaona jinsi gani halmashauri yetu inaunga mkono juhudi za wananchi katika kujiletea maendeleo yetu wenyewe katika sekta hii ya muhimu ambayo ni sekta ya elimu. Tulikuwa na wanafunzi 109 ambao bado walikuwa hawana madarasa, lakini leo tunamshukuru mkurugenzi akitupaulia madarasa haya, hatimaye tarehe 11 yatakuwa yamekamilika na tutapewa awamu ya pili ya wanafunzi 109 waliobaki wataingia darasani pamoja na wenzao.